Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu Komasa va Komoe Stars, njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Jina langu naitwa Cisco, niko hapa na Chifu Nzobane kama Zumfela, wengi hupenda kumuita Dominic Salamba. Basi njoo tukujuze bwana. Kwa sasa Salamba si mchambuzi tena wa masuala ya kabumbu bali ni mwalimu wa wachambuzi wote wa mpira wa miguu. Mambo mazito kweli kweli na mambo yanakwenda kasi. Ticha, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa mkufunzi.
Kwa hiyo itakuwa vyema tukikuita Ticha Salamba, mkufunzi wa wachambuzi,
Ukipenda kuita unaweza ukaendelea kuita.
Ticha Dominic Salamba.
Karibu sana.
Maana hizi nondo wadau walikuwa wanasema Salamba tu mkimwita mchambuzi takuwa mnakosea, anatakiwa aitwe mwalimu wa wachambuzi.
Mm. Mm. Mimi waambie nimepokea mawazo yao na komenti zao, na kwa sababu nipo kwa ajili yao hakuna tatizo lolote.
Yes. Yes. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza hapa studio, mimi pamoja naye Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela. Basi ungana nasi bwana sako kwa bako, ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Lakini taarifa nzuri ambayo tunakupenyezea nyakati hizi, Twende Ride. Bwana, hii ndio habari ya mjini na hii ndio kiboko kabisa kwa wale ambao wamechoshwa na kero za usafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Hakikisha kwenye simu yako bwana una download hiyo app ya Twende ili uhakikishe kwamba una move kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa urahisi zaidi, kwa sababu ukirequest tu pikipiki, bajaji au gari ndani ya sekunde kadhaa wamefika. Lakini cha kufurahisha zaidi, gharama zao ni nafuu mno, alafu dereva akatwi makato makubwa kule, kila mtu anaenjoy, dereva anaenjoy, lakini pia abiria na enjoy. Twende Ride ndiyo habari ya mjini. Unasubiri nini? Wacha kupigwa kwa kisingizio cha mafuta yamepanda, huku ni kitonga mseleleko. Dominic Salamba, Twende Ride ndio habari ya mjini.
Ndio. Hiyo ndio habari ya mjini, kwa sababu kwanza ina faida nyingi. Faida ya kwanza inakurahisishia kuweza kufanya mitikasi yako.
Yes, very sure,
Unajua kuna wakati unakuwa na mitikasi Magomeni, una mitikasi Vikindu, una mitikasi Sinza sehemu nyingine.
very sure.
Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa upate usafiri ambao utakuwa ni wa uhakika, lakini pia inapunguza muda wa kusubiri.
Yes, kabisa kabisa.
Unajua sometimes unaweza kuta unakaa una Bolt, wakati mwingine unakaa, yani una request iweze kuja usafiri, wakati mwingine unakuta inachukua muda mrefu sana kuweza kusubiria.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa.
Inategemeana unatumia kampuni gani. Lakini ya Twende Ride maana yake within no time tayari wanakuwa wamekufikia.
Kampuni gani? Yeah. Wamekufikia.
Lakini kubwa zaidi, umbali mkubwa, gharama ni ndogo.
Gharama kidogo.
Unaona, kwa hiyo nafikiri ni application ambayo au ni njia ambayo imekuja kurahisisha kuweza kuja kuwaunganisha Watanzania na hasa wa Dar es Salaam.
Yes.
Kwa maana kama mtu anaweza akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na akafurahia maeneo mbalimbali akitumia gharama nafuu kuweza kwenda ndugu, kuweza kwenda kufanya kazi na mazingira mengine mengi.
Yeah. Sehemu nyingine.
Kwa hiyo mimi saizi ukiangalia kwa siku ninaweza kutumia hata zaidi ya mara 7.
Du.
Lakini pia ukiangalia kwa upande wa salio langu alinikata, lakini pia mambo yangu yanaweza kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo hawa jamaa wa Twende Ride ndio mpango wa mjini.
Yes.
Kwa natakiwa madereva wote wawe ni wa daladala, wawe labda ni wa bajaji, wawe ni wa pikipiki, wawe ni wa taxi, hakikisha kwamba unajisajili kupitia hiyo application yao hapo, ili na wewe uanze kuvuna, kwa sababu kila mtu wa mjini sasa anapenda kuwahi, kwa sababu mjini ni muda.
Yes. Yeah. Yeah. Kabisa.
Mjini bwana, moja sifa kuishi mjini ni muda.
Yes.
No, nilikuwa naongea na mzee Kadege, ananiambia leo ana kikao Tegeta, lakini pia ana kikao kingine ameitwa maeneo ya Kawe.
Okay.
Sasa Kadege ukiangalia akisema atumie gari yake atachelewa kwa sababu mambo ya jam na nini. Kwa hiyo anaamua kuondoka na bodaboda. Nikamwambia sikiliza, usihangaike.
Yeah.
Nenda uka download application ya Twende Ride.
Okay.
Kisha ukitoka maana yake unafika kwa haraka, lakini pia gharama yake ni ndogo.
Sawa, hao ndio Twende Ride. Mambo ni mazito na mazuri kweli kweli, ukiwa nao una enjoy maisha, unafurahia kuwepo kwenye ulimwengu huu wa sasa ambao wamerahisisha kila kitu. Dominic Salamba, moja kwa moja bila kupoteza muda, twende pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Taarifa zinaeleza kweli kweli wako kwenye harakati za kutafuta makocha, lakini taarifa zinakwenda mbali, zinaeleza kwamba mazungumzo yalishaanza kati ya klabu ya Yanga na mwalimu wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana mwalimu yule ambaye alivunja mkataba mwenyewe na kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Fadlu Rahman Davids. Lakini sasa ziko taarifa nyepesi nyepesi zinadai mwalimu wa zamani wa klabu hiyo ya Yanga Nasri Nabi yuko huru, hana timu yoyote.
Nikapenyezewa nikaambiwa, kwani huyu hafai kuja mitaa ya Twiga na Jangwani? Nikasema nizilete kwako tu kwa mahitaji ya klabu ya Yanga na namna ambavyo Nabi alivyokuwa na uwezo hasa kwenye soka la Afrika. Je, haitajiki pale Jangwani kwenda kuinusuru timu hii na kufikisha kwenye nchi ya ahadi ambapo wananchi wanataka kufika?
Nafikiri ukizungumzia miongoni mwa walimu ambao wamefanya vizuri na walianza kutengeneza kama tunasema ni new era, yani kuja kuleta yani wakati mpya wa klabu ya Yanga, huwezi kuacha kumzungumzia mwalimu Nasir Nabi kwa sababu Yanga kabla ya Nabi ilikuwa ina utamaduni kidogo tofauti na baada ya Nabi, na yeye ndo alitengeneza foundation, msingi wa Yanga ambayo unaiona yuko hivi sasa. Kwa maana kwamba alikuja mwalimu katika mazingira ambayo timu ikiwa ina struggle kuja kurudisha ufalme wake.
Ndio.
Hakuwa na resources za kutosha, kwa maana hakuwa na nyota wakubwa, lakini timu ilikuwa kwenye pressure kubwa sana, na ndio ulikuwa utawala wa Simba umedominate. Akaweza kuweza kuorganize wachezaji wake, akaweza kufanya iweze kuwa ni timu tishio, lakini akatengeneza style of play ya timu ambayo baadaye tukaanza kuiona na ndio wakaja walimu wengine. Kwa hiyo alikaa kwa mafanikio kwenye klabu ya Yanga kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa imetoka katika mazingira magumu. Kwa hiyo nikisikia wakitaka kumrudisha au watu wakitamani, siku zote watu wanakumbuka vitu vizuri. Maana yake ni kwamba wamemkumbuka na anaweza kuwa sehemu ya wale ambao wanaweza kuhitajika. Lakini pia ukiangalia kipindi hiki baada ya kuachana na timu ya Kaizer, amekuwa yuko akiwa hana timu, kuna ofa zilikuja za national team hakuweza kuzichukua. Kwa hiyo binafsi Nabi sioni kizuizi, ingawaje sasa itamlazimu aweze kubadilika kuendana na wakati, kwa sababu Yanga ambayo alikuwa ameikuta yeye sio Yanga ya leo. Yanga ambayo alikuwa ameikuta yeye ilikuwa muda mrefu haijafurahi, haijaona mafanikio, haina confidence kwa maana kwa wachezaji na mpaka mashabiki. Leo Yanga ya leo ilipita, imefika hatua watu wanaikumbuka Yanga mwaka juzi, mwaka jana.
Ndio.
Kuna set ambayo ilikuwa imesetiwa kwa maana ya standard ambayo ukifika inatakiwa uanzie pale ndio uweze kwenda Kwa hiyo nafikiri atakuwa na changamoto, lakini pia mambo mengi yamebadilika kwenye management, lakini pia hata kwa upande wa wachezaji.
Kwenda juu.
Lakini namuona ni mwalimu ambaye yuko calm, na sio tu mwalimu, isipokuwa Nabi ni kiongozi, ni mlezi, ni baba, mtu ambaye anaweza akalea vijana akawaelekeza. Na bahati nzuri vijana wa siku hizi wanataka sana malezi. Yaani saa hizi it's all about tunasema ile mahusiano baina ya mwalimu na wachezaji wake. Ni kitu cha msingi sana kuweza kujua wachezaji wako wana changamoto zipi na kuweza kuzisolve. Kwa binafsi naona kwamba sio turufu mbaya, ingawaje itawataka waweze kukaa na kuangalia nini hasa wanahitaji katika msimu unaokuja na malengo ya kimataifa.
Yanga nini wanakihitaji kwenye msimu unaokuja? Ndio swali la Dominic Salamba, Chifu Nzobane. Kama Zoom Fela, msimu unaokuja wanataka kusuka ama kunyoa, kujenga ngenga ama kubomoa vipi? Na kipi wao ndio wanajua, na mwisho wa siku wakiboronga, mwisho wa msimu watakuja kufahamu kwamba maharage mboga ama kiungio cha kande. Dominic Salamba, bado tunabaki hapo hapo kwa Nabi. Nabi anaikuta Yanga hii ambayo huenda yani kama ikitokea nafasi Yanga hii huenda ikawa Yanga ya namna gani na ile Yanga ambayo yeye aliyoiacha, yani tofauti ni nini hasa? Japokuwa yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kutengeneza njia bora za Yanga, lakini Yanga ile ya Nabi ambayo ilivuna makombe mengi na Yanga hii ya sasa hivi ya kina Allan Okello, kuna utofauti gani mkubwa ndani yake?
Nafikiri swali zuri sana na wengi pengine wangetamani kuweza kujua kuna utofauti gani. Nataka kukwambia kama utakuwa unakumbuka wakati anakuja Nabi Yanga, Yanga ndo ilikuwa ina struggle kwenda kutafuta ubora. Walikuwa wanasajili watu 12, 10, wanapunguza wote, wanasajili hapa katikati kama hali ambayo alikuwa anaipitia Simba. Yaani timu ilikuwa haiko stable, wametoka kwenye mazingira magumu ya kiuchumi, yale mazingira bakuli, ndio wakaanza kutengeneza timu. Kwa hiyo timu ilikuwa ime struggle misimu mitano minne pasipokuwa na mazingira mazuri. Ingawaje Yanga alipokuwa na struggle yote, bado aliishia kuwa nafasi ya pili kwenye ligi na alikuwa anapambana katika timu yake hiyo ngumu au timu ambayo ilikuwa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo haina reference ya karibuni. Yaani uwezo ukasema tumemchukua golikipa mzuri kama nani kwa ile misimu, tuna beki mzuri kama nani, kwa sababu walikuwa wame struggle. Kama nakumbuka walipita wakina Dito Nchimbi, walipita wakina Mustafa Jafari, tunazungumzia walipita rafiki yangu marehemu Abdulnani Sonso ambaye alikuwa alikuja alifariki, na wengine wengi wakina Shikalo, sijui wakina Kindoki. Yaani walikuwa wamepita wachezaji wengi ambao tukianza kuwataja hapa Ilikuwa ni wachezaji ambao hawakufanikiwa kuweza kuifanya Yanga ikaweza kubato na Simba kwa kipindi kile. Kwa hiyo alivyokuja yeye ndio alianza kutengeneza msingi, lakini huko nyuma Yanga walikuwa hawana karakta ya kucheza possession football.
Okay. Yeah.
Miaka ya nyuma Yanga walikuwa wanasifika kwa mpira tunasema ni direct football. Timu ambayo ilikuwa inafanikiwa kucheza mpira wa direct, lakini walikuwa wanategemea sana mawinga.
Yes.
Timu ambayo ilikuwa inaamini katika mawinga. Na ukiangalia katika historia ya Tanzania, mawinga wengi bora walikuwa wametokea Yanga. Kama utafuatilia ukiachia mbali kina Lunyamila, kina Sani Fadhil Tingisha, na kina Sio Thomas Kipese aenda Simba na Yanga na wengine wengi ambao walipita huko.
Okay. Kina Msuva. Yes. Yeah.
Utagundua kwamba Yanga ilikuwa ina sifa ya kutoa mawinga wakina Ngasa, wakina Msuva, walikuwa na mpira fulani ambao ulikuwa ni direct. Simba ndio walikuwa wanasifika kwa mpira wa kupossess, kwamba wanapiga pasi nyingi sana na mpira wao ulikuwa ni total football, yani wana own football.
Ndio. Yeah.
Ndio ilikuwa asili ya Simba, hata makocha wake na hata aina ya wachezaji, viungo wake wakina Hussein Amani Masha na wengine wengi kwa miaka ya nyuma ambao walikuwa wako nao. Kwa hiyo alivyokuja Nabi ndio alikuja kubadilisha hiyo system.
Okay.
Siwezi nikasema falsafa, ni kama ni aina ya uchezaji.
Yeah.
Nabi akaanza kuitaka timu ianze ku hold mpira, ianze kutengeneza na kushambulia kutokea nyuma. Akaanza kutengeneza mfumo mmoja ambao timu ikaanza kuwa solid, ikawa timu ni ngumu kuweza kufungika, lakini timu ilikuwa ina uwezo wa kuweza kuwa na balance kati ya kushambulia na kulinda, wakiwa na kwenda kwa uwiano wa namba. Ndio akaanza kuitengeneza na Yanga ikaanza kubadilikia pale ambako yeye alikuwa ameichukua timu.
Okay. Yeah.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kwanza alifanikiwa kubadilisha ile style of play na wakaja kwenye style ambayo Simba alikuwa anaicheza.
Yes.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Baadaye akaja Mwalimu Gamondi akaenda kuongeza vitu katika ile style, timu ikazidi kunoga. Utakumbuka kuna ilifika hatua nilikuwa naangalia juzi ile clip ya Mamelodi na Leipzig baada ya Mamelodi kushinda magoli 3, kuna muda Mamelodi walipiga pasi karibia 30 40 hivi, pasi nyingi sana.
Yeah.
Ile style Yanga walishafanyaga huko nyuma, nafikiri na nilipost kwenye page yangu.
Okay. Yeah.
Kuna mechi moja Yanga walipiga pasi karibia 50 60 bila timu nyingine kugusa mpira.
Mpira, okay.
Yaani walikuwa wana total dominance.
Yeah.
Yaani wanapiga pasi hata dakika 2 hujakamata mpira. Ndio ilikuwa ni timu ambayo inaongoza kwa ball possession katika michuano ya ligi na michuano ya Afrika. Yaani unaweza ukatoka naye sare, lakini umiliki wa mpira umwachie.
Sawa.
So unaelewa sijui.
Kabisa.
Yanga Nabi iliweza kubato na timu kubwa kama unakumbuka.
Yes.
Ikabato, ikafanikiwa kufika mpaka hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, na msimu uliofuata ikaenda mpaka hatua ya robo fainali kama unakumbuka, mpaka ile mechi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ilikuwa imeanza kutengeneza na kuwa miongoni mwa timu tishio, lakini pia alijitahidi kuweza kuwafanya wachezaji waweze kuelewana.
Yeah.
Kumbuka wakina Mayele, ukikumbuka wakina na Mayele, wakina Shwaboy wapo kwenye piki ya juu. Ukiangalia kipindi kile wakina Musonda, ukiangalia wakina Jesus Dikopele Morocco, wakina Juma Shabani, ukiangalia watu kama wakina yani Kibangali Tombo na wengine wengi ambao walikuwepo. Kwa hiyo timu imeenda ikafika hatua ikawa stable, akaondoka.
Yes.
Alipoondoka akaja Mwalimu Gamondi, naye akaenda akatengeneza timu, akaja akaondoka.
Yeah.
Akaja Mwalimu Sidi, akukaa kwa muda mrefu, nazungumzia walimu wa kigeni, akaondoka.
Ndio. Yeah.
Akaja Mwalimu Miloud akaondoka.
Okay.
Sasa baada ya hapa Miloud ndipo Yanga either ilikuwa imefika kwenye climax au ndo ikakutana na staili nyingine ya uchezaji kutoka kwa Mwalimu Folz.
Okay.
Kwa timu ikaja ikaanza kuhama tena kwenye ile utamaduni ambao ulikuwepo na kwenda kwenye aina nyingine ya uchezaji. Folz ya kudumu na timu akaondoka.
Ndio.
Alipoondoka Folz akaja mwalimu nani mwingine? Akaja mwalimu
Akaja mwalimu wakati mwalimu Folz anaondoka, mwalimu wa Yanga ni mwalimu Pedro alikuja kuchukua nafasi.
ndo akaja mwalimu Pedro Jose ambaye naye amekuja akashindwa kuirudisha ile timu.
Pedro Goncalves, yes. Yeah.
Naye akaja ndo hivi ameondoka. Na sasa timu ipo kwa mwalimu wa muda Moalin ambaye akisubiria kama ni career coach mpaka mwisho wa msimu.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake anatakiwa kama anapewa timu aende kuishia ambako walikuwa wameishia mwalimu Moalin, mwalimu Miloud, ndio akaanzie pale.
Yes. Okay.
Unaona, kitu ambacho sio kazi rahisi.
Yeah.
Unaelewa sijui?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo ndio ninachoomba kwamba Yanga ile ya mwanzo before Mwalimu Nabi ilikuwa ni Yanga ya tofauti baada ya kuja Mwalimu Nabi na Yanga zilizoendelea, kwa sababu timu ilikuwa inakwenda kwenye positive progression, ilikuwa inakwenda ikiimprove Siku hadi siku na wakiendelea kubadilika namna ya uchezaji, lakini wakiendelea kuwa na matamanio.
Yeah.
Yanga kabla ya Nabi ilikuwa ni Yanga ambayo wao mpango wao sio klabu bingwa, hasa kombe la shirikisho. Wakiingia raundi ya kwanza tu awamo. Yaani kama vile walikuwa washakuwa kwamba sisi michuano hii sio ya kwetu, ni michuano ya Simba. Yanga akija Dar es Salaam anafungwa, anatoka. Sasa alikuwa hawako reactive kwenye hivyo vitu. Na walikuwa hawaamini, hawakuwa na confidence kuhusiana na michuano ya Lakini from there onwards timu ikaja ikajipata.
Ya kimataifa.
Leo hii wakiishia hatua ya makundi wanahisi kama haikustahili. Unaona, na bado wamekuwa na ndoto za kufika nusu finali mpaka kufika finali. Kwa hiyo malengo yameshabadilika. Kwa hata mwalimu anapokuja lazima ajue kwamba unakwenda kwenye timu ambayo saa hizi tena kufika hatua ya makundi au robo finali sio issue.
Sio story, yes.
Issue watu wanataka nusu finali na inawezekana waweze kuchukua bingwa
Wanataka kombe. Kabisa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatupa tofauti ndogo kweli kweli ya namna ambavyo alitengeneza timu na kuiacha, na sasa hivi baadhi ya watu wakiwa wanamzungumza anastahili kurejea tena mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani. Kwa nini? Ni kwa sababu hana timu na wanaamini akirejea huenda akafanya vyema na kuisaidia klabu hiyo ya Yanga ambayo inataka kufanya vyema kweli kweli kwa msimu ujao. Sasa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinasema Young Africans wameanza mazungumzo na aliyekuwa kocha wa klabu ya Wekundu na Msimbazi Simba. Na mazungumzo yanakwenda kuwa mazuri kweli kweli. Sasa maswali ya msingi na maswali ambayo watu wanajiuliza, je, nani bora kati yao? Na huyu Salamba mwalimu tulishampiga hapa?
Nani?
Mwalimu ambaye aliaga pale Simba.
Fadlu.
Mwalimu Fadlu tulimpiga hapa.
Hatujampiga bado kwa sasa hivi.
Yes.
Tulimpiga kipindi fulani baada ya kuwa bado yuko Simba.
Yes.
Kwa sababu kuna wakati ambao bado yuko Simba na Yanga wakiwa wana struggle kutafuta mwalimu, ilikuwa ni era ambayo Yanga walikuwa wanakwenda kuachana na kocha gani yule, nakumbuka. Yeye alikuwa ni miongoni mwa jina lake ambalo lilikuwepo.
Okay.
Na ilibakia kidogo waweze kumgeuza kutoka Simba aje Yanga.
Aje Yanga.
Kipindi ambacho yuko Simba.
Yuko Simba. Sasa hivi hayupo, nimesikia wanamhitaji tena.
Ilibakia kidogo. Kwa hiyo nikisikia anahitajika siwezi kushangaa sababu kuna kipindi wakati yuko Simba Yanga walimuhitaji.
Swali langu mimi linaanzia hapo hapo.
Na nafikiri ilikuwa ni baada ya ule msimu wa kwanza alipofika kwenda, yani yule nafikiri Fadlu alikuja katikati ya msimu. Si ndio bwana Nalinga? Akakaa nusu msimu, msimu uliofuata ndio akaja kuwa kocha mkuu, ndio akaenda kuchukua wachezaji wale, si ndio? Akaenda kuchukua wakina Deroki, akachukua wakina Maema, akiasa aje kuiandaa timu yake mwenyewe. Sasa baada ya kuisha ule msimu akiwa anajiandaa pale pale watu walipeka ndoano kidogo. Na ilibakia kidogo
Atoke Simba hadi Yanga.
Watu waweze kumtangaza pale pale.
Okay. Sasa swali langu linaanzia hapo hapo Salamba. Kati ya mwalimu Fadlu Lachman Davis, si ndio? Na mwalimu Nasri Nabi, kwako ni mwalimu yupi ambaye unahisi akitua pale mitaa ya Twiga na Jangwani anaweza akafanya vizuri kwa namna ambavyo soka linavyotaka na aina yake ya ufundishaji? Nani anaweza kawa mzuri na kuwafikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi?
Kwanza nikiri kwamba wote ni walimu wazuri.
Okay.
Ni walimu wazuri wenye CV kubwa ambao kwa wakati tofauti tofauti wameweza kuthibitisha ubora walionao.
Yes.
Lazima tuweze kuwapa tu credit zao kutokana na kazi wanaoifanya.
Sawa.
Lakini mimi ukiniuliza kama Dominic Salamba, kama mkufunzi, kwa maana ya kwa mahitaji ya sasa hivi ya Yanga, nani anaweza kwenda kuwasaidia? Mimi kama Dominic Salamba, mimi naweza nikasema ni mwalimu Nabi.
Nasri Nabi.
Kwa nini? Kwa sababu Nabi is not only the coach, lakini like a father.
Okay.
Yani ni mzazi. Lakini Nabi afundishi tu. Anaweza akaangalia vipaji na akavitransform kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine.
Leo tunamzungumzia Faisal Salum huyu tunamzungumzia leo hii.
Yeah.
Lakini revolution yake huwezi kuacha kumzungumzia Nabi.
Mwalimu Nabi, very sure.
Kwa sababu Faisal alikuwa ni kiungo wa ukabaji.
Yeah.
Unaona? Alikuwa anafanya kazi chafu pale. Somehow sometimes kama Damaro, hivyo aggressive katikati hivyo, lakini yeye ndo alimuona akasema, huyu sio kiungo wa ulinzi. Huyu ni kiungo wa ushambuliaji au ni mshambuliaji namba 2. Na from there ikabakia kuwa historia. Leo hii ni miongoni mwa wachezaji wenye thamani kubwa katika ligi ya Tanzania.
Yes, very sure.
Unaelewa sijui?
Yes.
Kwa hiyo ukiwa na mwalimu mwenye hilo jicho, ila kuna kipindi alimchukua, nafikiri alikuwa ni Ni Faridi Musa akamtani kuja kwenye sehemu ya ulinzi beki namba 3 na akamrudisha.
Yeah.
Lakini pia ni mwalimu ambaye aliifanya Yanga isiwe na first 11 kwa maana alikuwa amefanya timu nzima iweze kurotate.
Kabisa.
Yaani alikuwa anapanga mtu yoyote, lakini pia alifanikiwa kuweza kutengeneza uwiano baina wanaoanza na wasioanza.
Na wanaotokea bench.
Yaani akiingia Kibwana Shomari kwenye rhythm anakubali kama kipo Juma Shabani the same.
Yeah. Yeah.
Akiingia Sure Boy kama aliyetoka kama Bangala.
Yeah.
Yaani timu ilikuwa anayefanya vizuri mazoezini ndio anakwenda kuanza mechi. Kwa timu nzima ilikuwa iko fit.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuweza kuprospect first 11 ya Yanga. Na wakiingia hauoni timu ikibadilika.
Ndiyo.
Lakini mwalimu ambaye alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa kutumia, sawa, wa kutumia analysis baada huku mchezo ukiwa unaendelea, alikuwa akifanya mabadiliko mara nyingi, ulikuwa unaona yakileta positive result kwenye timu.
Yeah. Yeah. Yes.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi ukiniambia kwa aina ya klabu ya Yanga na kwa hivyo hizo factor ambazo nimekutajia, ninafikiri yeye anaweza kuwa ni mwalimu mzuri zaidi, kwa sababu kwanza ana composure, hana pressure.
Yes. Yeah.
Unaona? Anaweza kuwa mwalimu mzuri wa kuweza kwanza kugeuza hawa waliopo. Nikiangalia Yanga sasa hivi pia kuna vijana wengi ambao mimi nitasema kwamba pamoja kwamba hawapangwi, si kwamba sio bora, lakini wamekosa walimu wenye kuangalia individual progression ya mchezaji.
Okay. Sawa.
Unajua kazi ya kocha sio tu kufundisha mifumo uwanjani.
Ndio, ndio.
Kocha pia ana jukumu la kumfuatilia mchezaji mmoja mmoja na kuweza kujua unaweza ukatumia potential yake ipi kiwanjani.
Kabisa.
Kwamba huyu Cisco ninapomwangalia huyu hapana. Huyu nafikiri kwa namna mchezaji wake acheze kama namba fulani.
Okay.
Unaelewa?
Na kupata uzuri dama.
Kwa mimi nikimwangalia binafsi kwa taaluma yangu tu ya ukocha ambayo niko nayo mimi, nikimwangalia mtu kama huyu nani Mwanengo, mchezaji mzuri sana huyu jamaa.
Yeah. Okay.
Mwanengo mchezaji mzuri sana.
Okay.
Ana work rate, ana dribbling nzuri, anaweza kupiga chenga, ana nguvu. Yule unaweza ukambadilisha akawa ni kiungo wa ulinzi au kiungo mshambuliaji kuliko kuwa mshambuliaji kabisa.
Okay.
Mimi nimemwangalia kwa muda mrefu sana.
Okay.
Ukimwangalia Edmund John unaweza ukambadilisha akawa mlinzi wa kulia na akacheza vizuri kabisa, akatumikia majukumu yake vizuri sana kwenye nafasi hiyo ya ulinzi wa kulia.
Okay. Wa kulia.
Unaelewa eh?
Okay. Yes, na kupata uzuri.
Kuna kipindi walikuwa wameanza kumchukua Aziz Andabwile akarudi kwenye center back, na kuna muda tena akarudi namba 6.
Yeah.
Bado unaweza ukamtumia kama center back au namba 6 au ukamtumia pembeni kwa maana ya back 3.
Yeah.
Whether kata ya kushoto au anatokea kulia.
Au tukia kulia.
Kwa hiyo ni namna ambavyo mwalimu sasa unavyoweza ukawaangalia wachezaji ukawabadilisha. Sio wakati wote utakuwa demand ya kutaka kununua tu kwamba sasa namba 8 ninunua.
Yeah.
Yaani option ya kununua iwe option ya mwisho baada ya kushindwa kuutilize resources ulizonazo.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji hawa ambao waliko kwenye timu unaweza ukawageuza na bado wakaja kuwa potential kwenye timu, kama ambavyo Nabi alifanya kwa upande wa nani? Kwa upande wa nani?
Upande. Yeah.
Wa Faisal Salum alifanya.
Yes.
Lakini pia ni mwalimu ambaye alikuwa na alimbadilisha Mayele. Kumbuka Mayele wakati anakuja alikuwa na mapungufu mengi sana ya kutumia nafasi, lakini pia alikuwa sio mzuri sana kwenye mipira ya chini.
Yeah.
Akaenda akabadilika, akaja kuwa na kasi, akawa anafunga aerial, anafunga mpaka Mayele alikuwa ni hatari sana kwenye mipira ya vichwa.
Okay.
Baadaye akawa anafunga mpaka na chini. Kwa hiyo nikiangalia hata hizi weakness ambazo anazo Dube, sidhani kama Dube anapata nafasi ya kuwa na ile nasema ile individual training, ile personal training ya kuweza kumfundisha namna gani ya kuweza kufunga.
Yeah. Yeah.
Inafanyika vile wanafanya Europe na sehemu nyingine zote.
Okay.
Kwa hiyo baada ya mazoezi ya timu, mchezaji mmoja unamweka pembeni, unaanza kumtrain specific kutokana na weakness ambazo yuko nazo, ili mwisho siku aweze kubadilika na kuweza kudevelop na kuweza kuisaidia timu.
Yuko nazo.
Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri sio kwa kuvunja heshima, ukiniambia mimi Nabi na Fadlu, mimi naona kama Nabi anaweza kawa ana impact zaidi.
Yeah.
Ingawa Fadlu naye ana ubora wake, hatujamzungumzia. Ni mwalimu ambaye yuko very aggressive.
Yeah.
Moja sifa ya Fadlu, yuko very aggressive. Ni mwalimu ambaye muda wote timu itakuwepo katika high intensity.
Okay.
Anapenda timu icheze, ni mwalimu mshindani, lakini mwalimu ambaye anatumia akili nyingi sana kabla ya mechi.
Yeah.
Kwa hiyo anataka kikosi chake kiweze kuwa fiti zaidi ili kiweze kushinda.
Yeah.
Lakini moja changamoto yake anakuwa na dini ya kikosi kidogo.
ambacho anakiamini. Wakati mimi binafsi sio muumini wa kuamini kikosi kidogo. Mimi naamini timu ambayo inaweza ikawa ina wakati wote ikabadilika na ukamtumia yote na kawa na fiti kwenye plani ambayo wewe unahitaji.
Bana, mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Asante.
Bana, tulikuwa na nyakati nzuri kweli kweli, mimi pamoja naye Chifu Nzobane kama Zoom Fellow, ukipenda muite mwalimu wa wachambuzi wote wa mpira wa miguu walioko nchini na wasioko nchini Tanzania. Ukibisha njoo na zile mambo yako yale, alafu sisi tutakuonyesha kwa vitendo kwamba kwa nini tunamuita mwalimu wa wachambuzi wote. Basi mimi niseme sina la ziada. Pongezi za dhati kweli kweli zimwende Anko Nalinga Mfaume kuhakikisha video inasikika vizuri kweli kweli, lakini Matias yeye pia amehakikisha pia picha zetu na sauti ziko mujarabu. Mimi sina la ziada, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.